Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Planet Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya katika kiwanja cha mazoezi ambako wapo kambi hapa, nazungumzia nchini Misri ambapo wameweka kambi yao kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano wa 2025-26 ambapo klabu ya soka ya Simba Sport Club wameweka mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya vizuri baada ya kumaliza msimu wakiwa nafasi ya pili, wanataka kumaliza msimu wakiwa mabingwa wa msimu ujao. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club inaelezwa kwamba imecheza mchezo wake wa kirafiki huko Misri na kuweza kufanya maajabu kweli kweli. Unaambiwa huko mazoezini kuna majina ambayo yanatajwa ni hatari kweli kweli, ambayo ni majina mapya kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Inaelezwa kwamba kazi ambayo wanaipiga huko katika kiwanja cha mazoezi na kwenye mechi hiyo inaeleza kwamba inakuja kutoa ushindani mkubwa kabisa ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Kocha Fadlu Davids ameweza kuweka bayana kila kitu, lakini pia mimi nimekusogezea taarifa yote kamili, utakwenda kujua hapa nini ambacho kinachoendelea katika kiwanja cha mazoezi, magoli yamefungwa mangapi na ni nani na nani ambao wamefunga, na ratiba ya Simba Sport Club iko vipi? Je, wamemaliza kutambulisha wachezaji ama bado? Yote hayo utakwenda kuyajua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Planet Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo ndo subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya katika kiwanja cha mazoezi. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club ambayo iko pale kwenye kiwanja chake cha mazoezi huko Misri ambako klabu ya Simba imeendelea na maandalizi ya msimu wa mashindano 2025-26 kwa kukamilisha pia usajili wa beki wa kushoto Anthony Mligo kutoka Namungo, hatua inayofanya jumla ya wachezaji wapya waliotangazwa hadi sasa kufikia 7. Usajili huu mpya unakuja sambamba na maandalizi ya kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la TFF na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbali na Mligo, nyota wengine wapya waliotangazwa na Simba ni pamoja na Mohamed Bajaber, huyu ni kiungo mshambuliaji kutoka pale Polisi ya Kenya. Kuna Jonathan Sowah, mshambuliaji huyu kutoka Singida Black Stars, lakini kuna Hussein Daudi Semfuko kutoka hapa nazungumzia Coastal Union, kiungo mkabaji. Kuna Morris Abraham, kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa na timu Ulaya, lakini mwisho siku akaja Tanzania kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kuna Lucien Deloko, beki wakati anaweza pia kucheza kama kiungo mkabaji. Kuna Alassane Kante, kiungo kutoka Bizertin ya Tunisia anayemudu kucheza nafasi ya kiungo wakati na mkabaji. Katika hatua nyingine, Simba imethibitisha kuachana wa jumla ya wachezaji 10 walikuwa sehemu ya kikosi msimu uliopita, ambao wachezaji hao ni Che Malone, Debora Mavambo, Mohamed Hussein, Kevin Kijili, Hussein Kazi, Augustine Okejepha, Valentino Nouma, Aishi Manula na Fabrice Ngoma. Omali Amali alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Mashujaa. Simba inaonekana kuweka mikakati ya kibabe kabisa kuhakikisha kwamba msimu ujao wanakwenda kuweza kuivuruga ligi kuu ya soka Tanzania bara vilivyo kabisa, na wamepania zaidi shaili kwamba msimu unaokuja watafanya makubwa zaidi, tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wakiweza kukifikiria kwamba pengine Simba inaweza ikarudi kinyonge tena katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na ambapo wamecheza mchezo huo wa kirafiki wameweza kushinda kwa mabao 7-1 na moja kati ya timu ya vijana huko. Hapa nazungumzia Misri, ambapo mabao hayo ya matatu yameweza kufungwa na Elie Mpanzu, huku mabao mawili yakifungwa na Leonel Ateba na mabao mengine mawili yakiweza kufungwa na Mohamed Bajaber kutoka pale Polisi ya Kenya ambaye amejiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa.